Jambo la kwanza, tuna serikali, wenzetu wa serikali kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametangaza sensa. Nadhani tumesikia sensa. Sensa tumesikia Waislamu wote na wananchi wote tumesikia sensa.
Naam.
Sensa ni jambo la muhimu. Alafu sensa sio kwamba ni jambo haliko katika Uislamu kama wanavyopotosha baadhi ya watu wengine. Katika Uislamu sensa ipo. Hata Mtume alipokwenda katika mji wa Badri akafanya sensa, ikajulikana kupatikana watu wakajulikana kwa ngapi, watu walikuwa wanajijua Waislamu wako wangapi, wanajielewa. Ingekuwa kufanya sensa wangejijuaje? Unawajua watu ni wangapi, wenye nguvu ni wangapi, wakina mama ni wangapi, wenye uwezo mashujaa ni wangapi. Sensa ilifanyika. Kwa hiyo tusidanganyike kuhusiana na swala la sensa. Swala la sensa ni jambo zuri na tukubali kufanya sensa, kuipa nguvu na kuiunga mkono serikali. Alafu sio jambo geni, ni mambo yamepita toka miaka ile, toka si wadogo kabisa, sensa tunaiona inafanyika. Na sisi tumezungumza, mimi mwenyewe nishazungumza sana sensa miaka mingi, toka miaka 2017, 2005, 2000 na ngapi, nimezungumza sana mambo ya sensa. Kwa hiyo jambo la sensa nataka kugusia. Serikali imetangaza sensa kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Hassan Suluhu Hassan. Usione kama jambo la ovyo ovyo, kwa sababu unamwona Mheshimiwa mkuu wa mkoa, daktari mkuu wa mkoa, unamuona sasa. Hawa hajui dawa ngapi watatuletea sisi, wanajuaje sasa? Sisi wenyewe hatujijui, tutaleta dawa ngapi? Atakiwa kuleta dawa kiasi gani? Ataleta dawa kwa mujibu wa ile idadi tuliyokuwa nayo. Watanzania tuko watu kadhaa, dawa zitakuja kufuatana ile hali ya idadi tuliyokuwa nayo. Sasa sisi hatujulikani tuko wangapi, tunataka dawa ipi ipi, tuletea dawa kidogo ambazo hazitoshi, utasemaje? Kwa sasa jambo zuri, kuna vitu tu watu wanaingiza ingiza kwa ajili ya kutaka kuharibu mambo, na watu kama hao ndio wale wazungumza kina Kipungwa, tunazungumza sasa hivi. Kwa hiyo kubalini kupiga sensa, kufanya sensa, na mashehe muisemee mikoa yote, mashehe wa mikoa karibu kwa wazenu, semeni sensa katika msikiti, semeni sensa katika hafalati mbalimbali, watu waelewe elimu ya sensa. Mimi nimezungumza kwa ufupi, nimezungumza kwa ufupi. Lakini jambo lingine la pili ni ile wanaita Waarabu tat'im. Tat'im ni chanjo. Chanjo